Hitmaker.
Walimwengu mbona feki, ustazi mkewe fataki. Duniani hakuna haki, dhulma tena waziwazi. Dunia ina ubaya, walimwengu wana kazi. Fadhila umpe mbuzi, ni bora uvune chuzi. Hey, hey, walimwengu hey. Hey, hey, walimwengu hey. Hey, hey, walimwengu hey. Hey, hey, walimwengu hey. Hey, ah. Hey, hey, walimwengu hey.
Haki mimi siwezi wala hivi siwezi kabisa. Baba Chanja wewe nimesha kuchoka. Siwezi na siwezi na sitaki kabisa. Wewe mwanaume aina gani wewe?
Kwani kuna tatizo gani mke wangu?
Mume wangu hapana.
Eh?
Hii yaani unaniaibisha hivi mume wangu kweli.
Ah,
Bwana nirudi kwetu.
kwa nini? Eh?
Yaani mume wangu wewe ni mtu wa kupiga watu chabu.
Eh? Ah,
Unaanzia umenianzia mimi hata ile siku wewe ndio unipiga chabu kanichungulia mume wangu dirishani.
unajua mke wangu, binadamu huwa anakosea.
Mimi nafikiri mpita njia kumbe ni wewe.
Na kama binadamu anakosea, inapasa kumwambia, au sio bwana?
Hapana.
Na sio tu kuchukua hasira tu haraka haraka kuondoka. Sikiliza mke wangu, usiwe na hasira kama hizi.
Mimi naondoka kwetu mume wangu, hapana.
Eh? Mama Chanja, usiwe na hasira hizi.
Umeniaibisha mume wangu. Umeniaibisha.
Usiwe na hasira design hii. Eh?
Hii familia yenu kwa matatizo gani lakini?
Unajua
Dada yako juzi juu ya mabati, wewe pia mtaani hapa kusina hata sura ya kupasikia nataka sura yangu wapi? Mtaani kote Baba Chanja, Baba Chanja anapiga anachungulia wanawake wa watu jamani.
sasa ngoja usiwe na hasira.
Mimi niko na shida gani, matatizo gani? Kitu gani umekosa?
Mama Chanja, usiwe na hasira.
Hakuna cha sawa ni Baba Chanja. Hata mimi mke wako unanichungulia kweli? Hapana kwa kweli.
Umesikia?
Hakuna cha kusikia Baba Chanja.
Mama Chanja.
Ah, sitaki maneno yako Baba Chanja.
Unajua hiyo hasira ni hasara.
Wewe umeshaniadhirisha hapa ya kutosha.
Hiyo hasira ni hasara jamani. Eh?
Hapana, hapana, niache niende.
Unajua mambo hayo hutokea kwa binadamu yote. Tukae chini, ngoja tukae chini.
Wewe kwa hili siwezi.
Ngoja mke wangu. Tukae chini tusuluhishe hii kesi Mama Chanja. Eh, jamani Mama Chanja. Usifanye hivyo mke wangu.
Acha nitoke niende zangu nikuachie hii nyumba. Wewe mwanaume wewe haustiriki.
Usifanye hivyo Mama Chanja bwana. Mama Chanja jamani. Itakuwa mlio. No. Sasa akili yangu sitaanzia. Ah, lakini ngoja nishapata akili nyingine mpya. Da, itabidi sasa nimtafutie kaka yangu ili nimwambie haya maneno kwa sababu ai. Mwanamke nimeshakaa karibuni miaka 15 yote. Eh? Hii makosa kidogo tu. Da. Itabidi nimtafutie kaka yangu nimwambie. Hii haitawezekana hivi. Kukaa tu hivi hivi single na maisha haya. Ah ah.
Kakaangu sijui namkuta ama simkuti ya Rabbi. Kakaangu sijui nimemkuta ya Rabbi. Kakaangu yupo. Amefika unakula. Mwenzie nimefumaniwa. Nimefumaniwa kakaangu, salamu alaikum. Kaka nimefumaniwa.
Ushafika. Mimi nilikuwa naja huko mchawi mkubwa wewe.
Ai. La ilaha illallah.
Nilikukataza kusikia mimi.
Kaka nisaidie.
Nakusaidia nini? Mimi nilikukataza kusikia.
Nimefumaniwa. La ilaha illallah kakangu nimefumaniwa.
Nilikukataza lakini.
Nimefumaniwa. Tulia. Kaka njoo ukae.
Kumetokea nini? Tueleze.
Kaa kwanza kakaangu.
Haina haja kukaa, wewe tueleze kuna nini?
La ilaha illallah. Nimedanganywa. Nimedanganyika, nimefumaniwa kwa mabati ya mdogo wangu kakangu kaa.
Hebu nisikize kwanza, hebu nisikize.
Nishafukuzwa town.
Nisikize. Mimi silikukataza mimi.
Nakusikiza.
Sikukataza.
Nimefukuzwa, nilidanganyika.
Unaona umeadhirika sasa.
Nimeathirika vibaya kakangu.
Nilikukataza ukutaka kuacha.
Kaka kaa. Kaa nikuelezee kaka, kakangu kuelezee.
Sasa hebu jieleze kwanza, hebu nyamaza, acha kulia.
Ai, sasa jiele. Kwanza nina njaa, nimelala msituni kitambo nifike hapa. Ngoja kwanza nile.
Karibu wifi, kula kwanza, kula basi.
La ilaha illallah.
Mme wangu kaa chini atueleze.
Haya, unaona mambo yenyewe. Anakula mpaka madawa haya. Madawa niliwekewa kula, manake dawa mimi nilikuwa nimewekewa na wewe.
Mimi nina njaa, mimi nina njaa, mimi nina njaa.
Dawa nani amekuwekea?
Haya, zamu yako. Kwa sikukuona mke wangu.
Ai, mme wangu.
Sikukuona.
Hiyo umenizulia. Dawa? Natoa wapi dawa? Nimekaa hapa na wewe hivi.
Kuona vizuri ukiniwekea. Mimi nilikuwa nazungumza kwenye simu nikaona.
Baby wangu mimi sijui hata mambo ya uchawi.
Hujui.
Sijui, kuja kaa hapa chini tumsikize wifi.
Basi utajua.
Sasa mtanisaidia ama tena nyinyi pia mnarumbana?
Basi utajua. Wewe kula madawa.
Kaa chini, kaa tumsikize wifi.
Ngoja kwanza, hebu ngoja.
Mimi sijui kufutaria za dawa.
Ngoja kwanza.
Sijui hata. Wifi jamani, balaa gani hii?
Shaka, endelea kula madawa.
Lakini msiniangalie nikila, tuleni tu sote japo mimi nina shida.
Chakula wifi yangu. Wewe umepata kama si tushakula hata
Nimefumaniwa kakaangu.
Maneno yako yamefanya mimi nimeshiba. Bismillah, twende.
Nilitoka nikaenda kwa wenzangu. Mimi sikujua kama wenzangu ni washirikina.
Kufanya nini?
Tangia ulinikataza niliacha. Sasa nilifumbwa tu macho kakaangu. Asubuhi najipata juu ya mabati ya Baba Chanja.
Kwani ulikuwa hujawacha? Mimi si nilikukataza lakini.
Mpaka mimi nilikuwa nimeachana na hizi mambo.
Dada yangu.
wifi, kwani wewe huwa mchawi?
Hata sijui.
Wewe hujui.
Nimejipata tu.
Sio pia huko kwenye grupu hiyo ya wachawi. Wewe wajifanya hujui atakumbuka mwenzio.
Mume wangu, mbona unapenda kunibandikiza maneno yenye sijui?
Astaghfirullah. Mbona umeshangaza?
Ni simu.
Na usijifanye hujui, wajua sana vizuri.
Kwa kweli sijui.
Haya dada yangu, yaliyokukuta, unaona ushaathirika. Manake nilikukataza ukusikia.
Nimeathirika vidogo. Nataka chomewa mpaka ndani ya nyumba.
Na bahati ungekuwa umevalishwa tairi, ungekuwa ushachomwa.
Nimechubuka, ona, nimechubuka kwa kutembea.
Una bahati. Una bahati ungekuwa umechomwa wewe. Unajua siku hizi wachawi wanavyochoma.
Kula wifi, kula, kula.
Unaendelea kula na madawa ushaekewa, eh?
Ya Rabbi.
Wewe una bahati ungekuwa umechomwa.
Acha nile.
Una bahati. Sasa nataka mnisikize. Kuanzia leo na wakanya, si mambo ya kuwaomba, na wakanya muache tabia ya uchawi. Nafikiri mmenisikiza.
Nimesikia kaka.
Na wewe dada yangu, nafikiri nitakustiri hapa kwangu. Tutakaa na wewe, lakini uache hiyo tabia.
Nimeacha.
Na mke wangu, ikiwa utaendelea na tabia, nafikiri itakuwa sina budi, itakuwa utakwenda kwenu. Huyu ni damu yangu.
Umening'ang'anizia kwa mambo ya uchawi mume wangu.
Huyu ni dada yangu, jua hivyo. Wewe ni wakuja tu.
Umening'ang'anizia hivi leo sasa, kama nitapatwa mimi niende kwetu, dada yako abakie.
Ukiendelea na uchawi, nafikiri wanisikiza.
Sijui uchawi kwetu hatuna uchawi.
Basi wewe kama wajua hujui, ukiendelea na uchawi, mke wangu, itakuwa hamna budi, utakwenda kwenu.
Sijui uchawi, uchawi nauonea hapa saa hizi nikisikia, lakini
Uchawi utapeleka huko kwenu. Sijui kati ya nyinyi nani alianzisha mambo ya uchawi. Maanake kwetu hamna tabia ya uchawi. Huyu dada yangu mimi namshangaa, sijui kaanzia wapi tabia ya uchawi.
nashangaa.
Sasa umesikiza wewe? Kuanzia leo hiyo tabia iishe. Jitoe kwenye ile grupu ya uchawi na wachawi kabisa.
Nimesikia.
Sawa, nafikiri umenisikiza. Mke wangu umesikia?
Mkanye dada yako.
Ah, usiwe na ubishi mke wangu jamani. Mbona kuleta ubishi?
Haya, wacha niawache hivyo kwa ufupi. Wacha nikusikize.
Unisikize, sio wacha nikusikize. Sema nakusikiza mume wangu. Nisikize vizuri tena. Sawa, nafikiri umeeleweka vizuri.
Nakusikiza mume wangu.
Haya, hiyo ndo habari.
Hivi.
Tushaumbuka.
Ndio tumeumbuka.
Mimi naona tuachane na hii kazi.
Bora tuache.
Maana kakako huyu akili yake iko sharp sana.
Kakaangu si mchezo. Si mchezo huyo.
Na kama ulikuwa unajua yeye atatusuta siku moja, mbona ulikuwa unang'ang'ania? Ona kantaja na mimi.
Nilikuwa nimejisahau kama kakaangu ndo mtaalamu mkubwa huku. Lakini tumeumbuka kwa kweli, niliimbiwa barabarani.
Mimi kwa kweli siko tayari kuharibu nyumba yangu. Mimi yaani hata usinishirikishe tena.
Mimi pia siko tayari kumpoteza kakaangu. Bora tu nirudi chini, tuvunje hicho kilinge, tuachane nayo, tutaumbuka zaidi.
Chama, vunja chama hicho, vunja kabisa.
Inabidi tuivunje.
Manake hii hatari sasa.
We, kenye nimeona huko.
Na sasa vile ushakula hiyo dawa
Wacha nile, liwalo na liwe.
tena.
Babe, sasa mimi nimekwambia hata hiyo kutapika kwangu hakuna issue kubwa hapo.
Na vile ulikuwa umenitia wasiwasi.
Unajua, lakini si nimeenda hospitali nikanipima, wanipata na malaria tu.
Malaria tu ndio imefanya mpaka ulikuwa unatapika hivi.
Yeah, so unajua mimi ni yako.
Yaani ulikuwa umeniweka uoga. Ulikuwa umeniweka uoga, nilikuwa najua naweza kupoteza.
Mimi niko poa.
Uko poa lakini lazima.
Bibi, ndio kutokea wapi?
Mishemishe.
Mishe mimi nimekuja kwa nimetoka chama, nimekukosa. Ile siku pia nilitoka nikienda chama haukuwa. Sasa ni mwendo tu.
Lakini si nilikwambia nilikuwa nimemtuma.
Haya.
Na wewe mbona umekawia hivyo?
Zuri. Una nini? Nasikia kisuzi dada. Kisuzi ndio inafanya utapike hivi? Mimi hata siamini.
Wewe inaweza kuwa ni malaria, si hata wewe pia asubuhi umekuwa ukitapika.
Inaweza kuwa ni malaria ama labda hata mambo mengine sijui.
Lakini hata mimi naona ni malaria.
Hiyo ni malaria maana wewe na misheni zake siku hizi.
Dada, mbona unandhania hivyo?
Sasa tena kudhania dadangu. Lakini naona nitakupeleka hospitali maana unajua wewe ndio wangu tu umebaki.
Hata mimi naona hivyo. Ndio tupate majibu tujue unaumwa na nini.
Sawa? Sawa. Haya, nyanyuka. Uko sawa?
Walimwengu mbona feki, ustazi mkewe fataki. Duniani hakuna haki, dhulma tena waziwazi. Dunia ina ubaya, walimwengu wana kazi. Fadhila umpe mbuzi, ni bora uvune chuzi. Hey, hey, walimwengu hey. Hey, hey, walimwengu hey. Hey, hey, walimwengu hey. Hey, hey, walimwengu hey. Hey, ah.
Endelee. Nani akupatia mimba? Hii mimba ni ya nani? Wacha kujifanya hapa. Nakuumiza nini? Yaani nani niliambia mume wangu hii kutoka toka yako hii ilikuwa una mashughuli wewe? Hey, jamani Zuri umeniua.
Dada nisamehe.
Na usamehe tena. Hii mimba ni ya nani mwanzo? Hii mimba ni ya nani?
Dada.
Hebu pita hapa. Hii maneno lazima utasema, acha tufike nyumbani mwangu nimwambie ukweli. Utaambia mwenye amekupea mimba ni nani wewe? Tembea, tembea. Niliambia bwanangu nakwambia wewe una mashughuli.
The Hit Maker.
Walimwengu mbona feki, ustazi mkewe fataki. Duniani hakuna haki, dhulma tena waziwazi. Dunia ina ubaya, walimwengu wana kazi. Fadhila umpe mbuzi, ni bora uvune chuzi.
The Hit